Hebu panua hiyo miguu niangalie kama kuna mtu mwenye alikuwa anakutomba. Nyewe akakuja akaangalia akaangalia akasema, si unaona sasa kuingisha hivi. Akasema, si unaona sasa si venye niliacha.
Ai.
Akanigonga, akanigonga.
Sasa anakupanua miguu.
Eh, ananipanua miguu mpaka kuingisha aliingisha. Alafu akasema ni tofauti, si venye aliacha.
Kuigiza tu mara moja
Eh, si venye aliacha.
na kuendelea.
Hakuendelea tena. Akasema hiyo kitu kuna mwanaume. Akaniambia mimi niko sawa. Sasa kutaka ili juu alikuwa anatumia force, nikamwambia mimi yenyewe nimekupenda, nilikupenda mwanzo, lakini mimi niko na virusi, ili afanye nini hata astuke, avae nini condom.
Yes, okay. Kodo.
Nikamwambia mimi niko positive. Kaona huyo jamaa akastuka. Akaniambia hata kama niko na yangu sitaki kuchanganya ingine. Sitaki kuchanganya ingine.
Ati alikwambia aje?
Eh, aliniambia na kutumiwa nyuma juu yeye anasema huko yani ana bargain, tuseme kama mmeelewana short ni 500, but sasa kama ni huko nyuma anaweza kupea 1500 per shot moja huko nyuma.
Nyuma.
Juu sasa huko bei ni kali.
Bei iko juu.
Bei iko juu huko nyuma. Sasa wako ni wengi, mtu unapata umeelewana vizuri, akifika huko anakuforce, unaona, nataka kutumia huko nyuma na kitu. Sasa kama mimi kitu naitwanga aje hiyo kitu yenye
Hiyo nini?
inabeba mafi, eh.
Colon.
Sasa ikafika time ikaanza tu kutoka peke yake.
Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Jina yangu ni Dela Gata. Na leo tuko na mgeni mwenye ako tayari kutusimulia hadithi ya maisha yake. Bila kupoteza wakati namkaribisha ili tujue ni yapi haya aliyopitia ama anayopitia. Na kupitia hadithi yake tutaweza kusoma mengi na tujue mengi inayofanyika katika dunia tunayoishi. Karibuni sana. Karibu mami.
Mi kwa majina naitwa Sylvia Akinyi, kwetu ni Busia. Mi ni mtoto wa saba katika familia yetu. Kukua kwangu, mi ni mtoto wa saba.
Mko wa saba, wewe mtoto wa saba
Kuna katika familia yetu kuna wengi watoto tisa.
katika familia wa watoto wangapi? 9.
Sasa kukua kwangu kulikuwa kwa shida sana. Babangu alikuwa mlevi, hakuwa anatuangalia. Mamangu ndiye alikuwa anashughulika kila kitu, aende hizi vibarua za kulima, akuje apate ndio chakula tuweze kupata chakula. Sasa mi sikuwezeshwa kusoma juu nilikuwa naenda shule, nikienda shule nafukuzwa. Saa zingine unaweza enda hata kazi ya nyumba ya kuandikwa mwezi ndio upate school fees. Sasa hiyo kazi ikakuja ikapotea, nikarudi sikusoma, nifika darasa la tano. Kulingana na venye babangu alikuwa mlevi, alikuwa anatufukuza akitoka huko, naambia hata hii boma hamtalala, hata kama madha alikuwa ameweka chakula kwa meko, anachukua hiyo chakula yote anamwaga kwa meko, mnabaki hivyo mnaenda kulala huko kwa mandizi. Sasa sikuwezeshwa kusoma. Katika hiyo hali juu sasa mapato ilikuwa ngumu, nikajiingisha. Msichana mwingine akaniambia, Sylvia, unajua ukiwa na boyfriend anaweza kusaidia. Hapo nilikuwa na miaka 13. Enyewe akaanza kunifunza venye mtu huwa anakatiwa nini nini.
Sasa ni nani anakufunza kukatiwa?
Nikajiingisha. Kuna kazini yangu alikuwa ananizidi umri kidogo. Sasa kulingana venye alikuwa ananiona nateseka, tunateseka, akaniambia unajua saa hizi hata wewe umefika kuwa msichana. Kijana akikukatia usikatae. Ndiye anaweza kusaidia juu naweza mwambia nataka kitu fulani, kitu fulani anakusaidia. Sasa nikawa hivyo, nikifikisha 14 years, huyo sasa kuna jamaa fulani nilikuwa nimeenda kwa sister yangu, akanitongoza. Kunitongoza nikakubali. Kwenda kupush naye mara ya kwanza nikapata mimba.
The first time, the first time to have sex ndio tu ulipata siku ya kwanza.
Ndio nikapata siku ya kwanza kabisa. Hata sikuwa najua hiyo maneno sasa.
Ulikuwa bado bikra?
But sasa nilikuwa na attend. Naona period.
Unamaanisha je ulikuwa una attend? Oh.
Period. Nilikuwa naonanga period.
Oh.
Sasa kwenda hapo hivyo nikapata mimba. Sasa mimi sikuwa najua mtu akiwa mimba kwa nini signs anakaaje. Sasa nikaanza tu natapika, kitu yoyote ikinukia sitaki. Sasa kumbe mom na dad kuna venye walinotice. Babangu akaita mathe na mimi. Akamwambia mathe, unaona huyu mtoto sitaki kumuona hapa.
Tayari ako mimba na mimi siwezi lea mjukuu. Ikabidi sasa nifuatilie huyo kijana mwenye alinipea mimba, tukaenda naye kukaa kwao. Tukakaa nikapata huyo mtoto wa kwanza, hata huko kwao pia hakukuwa na ati wanakaa vizuri, lakini sasa kulingana na shida huko nyumbani nilikuwa nimefukuzwa, ikabidi tukae na yeye. Sasa nikapata mtoto wa kwanza, huyo mtoto alikuwa tu sawa, nikapata wa pili hivyo mpaka mtoto wa tatu. Sasa huyo mtoto wa tatu akaanza kuniambia, mimi sitaki mwanamke mwenye anazaa kama panya. Mimi nitakuja kutoroka nifanye nini? Niende town nitafute mwanamke. Mimi si nikadhani ni mzaha. Akakuja akafanya nini? Akaenda. Akaenda akakaa kama miezi 3 hivi. Kurudi tukaenda kwa kitanda. Kwenda kwa kitanda akaniambia wacha nikwambie. Venye nilikuacha hapa hivi ni kama ulikuwa unatombwa na wanaume wengine. Mwanaume akafika kwa kitanda akaniambia hebu panua hiyo miguu niangalie. Niangalie kama kuna mtu mwenye alikuwa anakutomba. Mwenyewe akakuja akaangalia akaangalia akasema si unaona sasa kuingisha hivi. Akasema si unaona sasa si venye niliacha.
Ai.
Akanigonga, akanigonga.
Sasa anakupanua miguu.
Ananipanua miguu mpaka anaweka kidole hivi. Akanigonga aje.
Sasa anaangalia, sasa anajuaje kama ulikuwa unaenda na mtu mwingine?
Sasa hapo ndio sikuwa naelewa juu hata mimi nilibaki na maswali nikajiuliza gai. Kwani kuna tofauti? Lakini mimi nilikuwa najitrust, najua hakuna mtu mwenye nishai push na yeye. Nikasikia uchungu, nikatoka nikaenda home kwetu.
Na alikuwa na hiyo mazoea ama ilikuwa siku ya kwanza?
Hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza. But alikuwa amependa sasa hiyo wakati tulikuwa tunakaanga naye huko nyumbani hakuwa ameenda town. Sasa hata ukienda mtoni, anataka kuchunguza umeenda umemaliza dakika ngapi. Unaona ukienda uchelewe kidogo unapata anakufuata. Sasa mimi nikakuja nikamzoea. Sasa wakati alienda Nairobi, akisema hataki mwanamke mwenye anazaa kama panya.
Na sasa hiyo nakwambia unazaa kama panya, ulikuwa na
Hapo sasa nilikuwa na watoto watatu.
watu already ushapata naye watoto watatu.
Sasa akaenda venye alirudi sasa akisema akiniambia ati kuna mtu mwenye huwa unapush na yeye. Hii kitu si venye
Unamaanisha na nini kusema kupush?
kunini kulala na yeye, kuna mtu mwenye huwa na
Kuna mtu mwenye huwa mnashiriki kimapenzi na yeye.
tunalala na yeye, tunashiriki kimapenzi. Sasa ikawa hapo tukapigana, akapanda akaenda Nairobi. Kumbe hatukulala na yeye.
Hapo hivyo hata mkulala na yeye na amekwambia hivyo.
Kuingisha aliingisha, alafu akasema ni tofauti si venye aliacha.
Kuigiza tu mara moja
Si venye aliacha.
na kuendelea.
Hakuendelea tena. Akasema hiyo kitu kuna mwanaume mwenye unapea, mimi niko na akili zangu na najua venye niliacha. Nikawa na huzuni kabisa wakati alienda hivyo, nikakuja nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani babangu alikuwanga mlevi. Ukiingia hivi anakuambia ati mtoto wangu karibu. Lakini ukikaa muda kidogo hivi aenda kunywa arudi, huwezi kaa na hao watoto. Nikakaa huko siku mbili nikaona hapa maisha hakuna chakula nini, ikabidi nirudi. Akakaa tena akakuja. Kukuja sasa simu alikuwa anashinda tu ananipigia ananiambia sasa venye nilikuacha tena endelea kufanya nini? Kutomba. Raundi nikikuja nitakukatakata mpaka hata nikutupe huko.
Na tuendelee
Kutombwa sasa. Si
na wanaume wengine ama kuna mtu mwenye alikuwa anamharibu kichwa?
sasa hapo sielewi. Naye pia akaanza sasa kukunywa pombe, but hiyo time tulipatana hakuwa anakunywa pombe. Akakuja akarudi. Kurudi tukapushi naye akaniambia sasa saa hii si nilikwambia mimi huwa najua venye iko. Sikumuongelesha, tukapushi naye. Kupushi naye nikapata hiyo mimba huyo mtoto mdogo sasa huyo mwenye nilikwambia aliaga. Huyo mtoto yeye akarudi huku Naivasha. Huyo mtoto kumzaa alikuwa na shida, ni kama alikuwa anapumulia hapo kwa nini? Kwa mgongo, roho yake ilikuwa huku.
Roho yake ilikuwa kwa mgongo.
Sasa nilikuwa nikimpeleka hosi, naambiwa hebu peleka hospitali fulani, nikatumwa mpaka huko Uganda huko ndani.
Uganda. Kwani mlikuwa mnaishi wapi?
Busia sasa.
Busia. Unaenda Uganda kwa sababu uende Nairobi ama Kisumu?
Busia ni katikati ya Kenya na Uganda.
Oh.
Sasa hata ukiwa hapo unaweza enda tu hata kwa miguu sasa kwetu.
Unaweza enda hospitali Uganda kwa miguu kuliko Kenya.
Sasa nilikuwa nikienda hospitali Hawaniambii direct ati huyo mtoto hawezi mfanyia operation juu roho yake ilikuwa hapo.
Mm. Mm.
Sasa ukienda hospitali wanakuambia huyu mtoto mpeleke hospitali fulani. Ukipeleka huko tena unaambiwa huyu mtoto hebu jaribu hospitali fulani. Nikajaribu, nikatembea karibu hospitali zote. Sasa kuja akaniambia hebu jaribu kumpeleka kuna Kijabe iko yeah.
Kijabe. Kijabe iko tu hapa hivi nini?
Sasa hapo Kijabe ndo aliniambia ukweli, akaniambia huyu mtoto hawezi fanyiwa operation. Huyu mtoto roho yake iko wapi? Hapo hapo kwa roho, kwa mgongo. Sasa si nikarudi na mtoto. Sasa mzee akaanza, nilikwambia aje ulikuwa unahanya nje hiyo siku yenye tulikutana first day, yaani venye nilitoka town, si nilikwambia kuna mwanaume mwenye ulikuwa umelala naye, which means huyo mwanaume ndiye alikupea hii mimba.
Mm.
Sasa hebu tafuta baba mtoto mahali penye ako. Nikasumbuka na huyo mtoto.
Sio ilikuwa maumivu kubwa sana akikwambia utafute baba mtoto ili hali mtoto ni wake.
Sasa alikuwa ananiambia mimi hakuna venye naweza shughulika juu huyo mtoto si wangu, na kuna siku nilikuambia ulitoa.
Mm.
Nikawa na huzuni. Sasa nifanye aje? Huko nyumbani mama yangu alikuwa anaugua kansa mguu. Si maisha mzuri.
Mamako alikuwa?
Anakuwa na kansa ya mguu.
Oh, anaugua
Sasa anaugua kansa.
saratani.
Sasa nikasema sasa hata haina haja nibebe hawa watoto niende nipeleke tena stress zingine huko.
Mm.
Nikakuja nikapanda na hao watoto huku sasa.
Naivasha. Na nani alikupatia hiyo idea kukuja Naivasha kutoka home?
Naivasha. Sasa kuna mama wengine jirani yetu mahali penye nilikuwa nimeolewa, alikuwa anafanya huku, anaitwa Ruth, na alikuwa anafanya huku.
Mm. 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 Mm.
Sasa akaniambia, Sylvia, huwezi kaa hivyo.
Mm.
Huyu unaona hata huyu mtoto wako akiwa hivi, unaweza peleka bibi care, bora upate mtu mzuri na ufanye nini?
Mm. Mm.
Ufanye kazi. Sasa mimi nikaona hapo ni vizuri, nikapanda, tukaanza kukaa.
Na sasa anakuambia ukuje ufanye kazi gani? Ama anakuambia tu
Alikuwa ananiambia kuna kazi ya kampuni ya maua.
oh. Mhm.
Sasa nikapanda huko.
Mm.
Huyo mtoto kukuja hivi nilikuwa naishi na yeye, huyo mtoto akazidiwa, nikaenda nikalazwa district before hata nipate.
District hii ya Naivasha Hospital. Mm.
Sasa baba yake hakuji.
Mm. Babaka ashajua ushahama? Alikuwa amekupatia permission ya kuhama ama ulihama tu?
Nilikuwa nimemwambia akaniambia kutoka nyumbani, akaniambia wewe ukikuja kuja na ujipange
Mm. Oh, huku hivi umepata bwana wako akiwa huko. Mm.
ujipange kivyako juu mimi nishaoa.
Ah.
Sasa nikakuja tukakaa na huyo mama kama miezi 3, huyo mtoto akakuja akazidiwa sasa. Nikampeleka district akalazwa. Alilazwa mwezi mzima. Sasa huyo mama alikuwa na roho ya utu, alikuwa ananiletea chakula nini hivyo tu.
Mm.
Sasa kuna mkubwa wa watoto alikuwa hapo.
Petrol station. Ah, toto.
Huko district OC.
Umesema
Mkubwa wa watoto sijui sasa anaitwa aje.
watoto. Wa watoto. Eh.
Kuna mkubwa mwenye alikuwa anasimamia watoto.
Mm.
Sasa bili yangu na hizo madawa zikafika 32K.
Mm. Mhm.
Ikawa sina pesa, nikaishi tena mwezi wa pili. Sasa huyo mkubwa akakuja akaniita.
Mm.
Akaniambia na mimi nimekuona hapa kwa hii muda na sioni watu wa kushughulikia, kwani ni aje? Nikamuelezea, akaniambia wewe utatoka bure. Akanipeleka mahali hapo nikasign form. Ikafika wakati wa kutoka juu sasa hata walikuwa wamejua huyu mtoto hawezi pona. Nikasign nikatoka. Akaniambia sasa huyu mtoto kitu yenye ufanye, enda ufanye nini? Umaintain kumpea chakula kila saa kila saa kila saa juu amekuwa weak sana na hakuna dawa ingine yenye tunaweza mpea na hawakumfanyia operation. Nikarudi na huyo mtoto sasa huko. Mimi nikaona we sasa kukaa na mtu yeye ndiye anakushughulikia kila kitu, uko na watoto wengine.
Uko na watoto wengine watatu, huyu ni wa nne. Hauko kazi, hauna pesa na bado unaishi kwake, mnakula kila kitu kwake. Sio alikuwa ni malaika.
Sasa kutoka hivi nikasema kitu yenye iko nichukue huyu mtoto juu hakufi,
Mm. Mm. Mm.
yaani amebaki tu venye ako. Sasa akili ikaniambia nichukue.
Kwani ulikuwa unataka akufe?
Sasa juu nilikuwa nimechoka, unaona, nikachukua huyo mtoto nikampeleka huko lake, kuna lake iko huko Kyoto.
Mm. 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 Yeah, like Naivasha.
Nikasema juu sasa nataka nimtupe hapa ndani Kwa maji akufe.
Kwa maji. Mm. Kufa.
Nikachukua huyo mtoto nikamfunga mguu. Sasa unaona ile roho ya nini? Ile roho ya kuna roho yani kuwa mama na mtoto. Sasa sikuwa nataka nione akikufa,
Mm. Mm. Sasa umemfunga mguu aje?
mguu na kamba.
Mm. Sasa umrushe.
Eh.
Mm.
Sasa nikaenda na huyo mtoto nikaanza kufikiria sasa hata nikimtupa hapa. Na sasa na watu wanajua, hata kuna plot watu wanajuanga mimi ndio niko na mtoto mdogo. Sasa still bado watajua tu ni mimi. Wakuja wanishike. Nikafunga huyo mtoto kwa kamba vizuri sana. Kwenda kutupa ile roho ya utu, unaona?
Mm.
Nikasema siwezi tupa mtoto wangu, acha nirudi. Kakuja nikakaa na yeye kama 3 weeks, akakuja akakufa.
Nini ilifanya akufe na alikufa aje na uligundua aje?
Sasa kuna chakula yenye alikuwa ameandikiwa.
Mm. Mm.
Alikuwa ananiambia nimpe hii maziwa ya sijui inaitwa aje. Hiyo mkebe inatokanga 1500. Alafu kuna vitu zenye alikuwa
Ye nani?
ameandikiwa niwe nikimpea.
Mm.
Sasa sikuwa napata hizo vitu, yani fedha za kununua hizo vitu.
Mm. Mm.
Sasa ikawa akakuja akadhoofika. Kumrudisha hosi, wakaniambia mama, kuna venye unaweza saidiwa juu mtoto ashakuwa weak, rudisha mtoto nyumbani.
Mm. Urudishe mtoto nyumbani akiwa mgonjwa.
Rudisha mtoto nyumbani juu sisi tulikuambia upee mtoto chakula.
Mm.
Na ni kama umpei hizo vitu zenye huwa tunakuandikia huwa mpei.
Mm.
Kuja akanipea kuna ma peanuts hizi zenye huwa zinafinywa kama njugu.
Mm.
Nikateremka nazo. Sasa nikampea karibu wiki moja hivi nikaona ameanza kurudisha kamwili kiasi. Sasa mimi nikafurahi aje huyo mtoto wangu anapona.
Mm. Mm.
Sasa huyo mama alikuwa ameenda job na mimi ndio nilikuwa nimebaki kwa nyumba na hao watoto wengine. Ai, nikaona hapana, huyu mtoto venye namuona ni kama anafanya nini? Ni kama anataka kukufa. Juu alikuwa na akipumua amalizii hewa chini. Sasa kuna marafiki zangu wa mama wengine wakakuja kuangalia huyu mtoto. Mimi nikawaambia hata mimi juu nimechoka, hebu tuende huku lake, tuache huyu mtoto ni kama anataka kukufa. Na sitaki kuona akikufa. Sasa hawa mama wakadhani ati ni mchezo. Tukateremka, akaniambia wewe sisi unakuanga na vituko wewe, huyu mtoto anakufa aje? Nikamwambia hapana, roho yangu imekataa huyu mtoto ni kama ni kuenda naenda. Sasa tukateremka.
Mm.
Kuteremka kidogo hivi nikamwambia hisia fulani ikanikujia ni kama amekata roho. Nikamwambia wacha mimi niende nione mtoto wangu, juu venye naona ni kama amekata nini? Amekata roho. Kuja nikapata mtoto ameaga. Hivyo nikaenda nikaripoti polisi. Wakakuja wakachukua mtoto na hiyo nini gari yao wakapeleka mochari. Sasa bahati mzuri kuna mbunge fulani alikuwa anaulizia nini kura. Sikuwa hata na pesa za kulipa hiyo mochari wakati wa kuzika ama mahali pa nini, mahali pa kwenda kuzika huyo mtoto. Sasa jamaa mwingine akakuja akaniambia uko na hiyo death certificate ya huyo mtoto? Nikamwambia eh. Akaniambia twende nikupeleke kwa jamaa fulani anaweza kusaidia.
Saidia.
Nikaenda. Huyo jamaa akachukua hiyo nini akaniambia mimi ndio nitagharamia kila kitu ya huyo mtoto kuanzia bili ya mochari mpaka venye atazikwa mpaka fare ya kumpeleka Longonot.
Ai, wow.
Sasa tukazika hivyo. Sasa kuanzia hapo babake hata sijui nasikia ametoka Naivasha, hata juu sasa hata nilichoka na stori zake juu hata huwa sifuatilii. Sasa saa hizi mimi venye niko hivi, kuna mtu mwenye nilikuja nikajikakamua nikapata nyumba. Hiyo nyumba ikanishinda kulipa. Sasa kuna mama mwingine hapo rafiki yangu kuja akanipea, kuna mahali ni landlord.
Mm.
Sasa kuna mahali penye huwa anaweka hizi, akishika vitu za mtu anaweka kwa hiyo store. Sasa akakuja akaniambia wewe utakaa hapo na watoto ufanye nini? Ujipange. Sasa nimetafuta kazi, kazi hakuna. Sasa huwa naenda huko chini kupalilia hii maharagwe. Saa zingine uende ukose, saa zingine ukae hivyo. Sasa ikabidi
Kabla tujafika hapo hivyo, kuna mahali uliniambia uvu hapa hivi nitaenda kukata. Kuna mahali uliniambia the time sasa dozi zilikosa, oh, sasa ukaanzia kwenda wapi? Kwa club.
sasa ndio nilikuwa nakuja hapo sasa.
Tujafika, oh, ulikuwa unakuja hapo hivyo, sawa?
Sasa si nilikuwa naenda
Endelea, endelea, endelea hapo hivyo, wakati ulikuwa una nini, unaenda kupalilia.
sasa Nilikuwa naenda kupalilia huko chini, saa zingine kibarua unaweza kaa hata siku 3 hupati. Nikasema hapana. So huwa nasikia ati watu wanaendanga huko. Nilikuwa napitanga hapo town napata watu wasichana wameng'ara. Nikakuja nikaulizia wameng'ara wanajiuza hapo.
Wamelala. Wameng'ara. Oh.
Sasa nikakuja nikasema sasa kitu yenye inaweza saidia maybe nitafute mtu mmoja hapa anipee siri. Sasa kuna mama mwingine hapo alikuwa anauza hizi, anachoma hizi samaki akisupply.
Mm.
Huyo mama nilikuwa nasikia watu wakimuita ati yeye ni malaya. Sasa nikamwendea polepole nikamuuliza, kwani kazi mnafanyanga aje? Akaniambia, oh, unataka kuingia kwa kikundi? Eh. Si lazima uende pale upange laini, unaona? Wewe unaweza enda uoge, bora ukae smart, uende kwa club, upate jamaa hapa anakukatia. Muelewane bei, mfanye nini? Muende. Ama saa zingine hizi matransit zinaweza pita, usimamishe, mwambie si unipe lift. Kupea lift, mtaongea hapo hata kama ni kumaliziana hapo kwa gari, maliziane bora akulipe pesa zako.
Sasa
Eh. Sasa hiyo maisha ndio huwa nakaa tu.
Sasa wakati sasa alikuelezea hivyo, what did you did? Ulifanya nini?
Wakati alinielezea, sasa nikaweka urafiki karibu na huyo mama ili nipate kujua juu sasa mimi nilikuwa bado muoga.
Mm. Mm. Mm.
Ukiona pale watu wanasema sasa utaenda aje kwa mtu kwa klabu mtu akutongoza na ni first day, humjui anatoka wapi.
Mm.
Afanye nini muende mpush na yeye. Sasa huyo mama akaniambia wacha tufanye nini, tuende leo nikuonyeshe. Tukaenda kweli, unajua yeye alikuwa amejulikana huko.
Mm.
Akaniambia wacha nikuonyeshe venye huwa. Usivae nguo ati nguo mrefu ama nini. Vaa tu ile nguo yenye hata mtu akikuona
Unapendeza.
unapendeza. Sasa tukaenda siku ya kwanza. Tukaona yeye venye alifika tu hivyo yeye kama alikuwa na customer huko. Akaenda. Nikamuuliza sasa mimi unaniacha aje? Akaniambia wanaume wengi kwani sasa kutoka tu hapo na uende ukae mahali penye jamaa yote anakunywa pombe ndio ufanye nini? Ndio akutongoze.
Mm.
Sasa mara ya kwanza nilienda nikang'ethia. Yeye akaenda akarudi akaniambia aje? Sasa unaona ujinga yako? Si hii ni pesa, hii ni pesa ngapi? Alikuwa huyo jamaa alikuwa amempeanga thao moja. Si hii ni pesa? Nikasema kumbe mimi ndio siko serious. Hata mimi wacha nifanye nini? Niende. Sasa next day tukaenda tena. Akaanza sikufanikiwa.
Sa first day hukufanikiwa? Mm.
Sasa next day nikasema hapana. Hata kama ni uoga lazima hata mimi nichangamke juu yeye alikuwa anatumia hizi zinaitwa aje?
Lazima ujitume. Mm.
Miraa, hii pombe.
Mm.
Sasa nikamwambia unajua sasa wewe juu unatumia hizo vitu ni kama akili yako wewe huonangi kitu ngumu.
Kitu ngumu.
Akaniambia hata sio hivyo, ukitaka kujua hata wacha niende basi leo situmii kitu yoyote, uone kama sitapata customer.
Kitu yote.
Akaenda tena. Ah, ikabidi hata mimi nijikakamue sasa. Tena kwa jamaa mwingine hapo hivyo. Akaniuliza unadai aje? Nikamwambia nilikuwa nataka unibaie pombe yenyewe tukakaa. Akanunua pombe, akaitisha chakula tukakula.
Alikubuyia pombe?
Yeye ndiye alikuwa anakunywa pombe, mimi nilikuwa natumia hii inaitwa aje?
Pombe. Eh.
Predator.
Predator. Mm.
Akaniuliza kwani hutumii pombe? Nikamwambia hapana, mimi huwa situmii pombe. Akaniuliza na umekuja kwa klabu kufanya nini kama hukunywi pombe? Akaniambia mimi sijai deal na demu mwenye hakunywi pombe, wanakuanga wakora, either kuna kitu ametime kwako akutoke.
Mm. Mm.
Nikamwambia hapana, mimi sijai tumia pombe. Tukakunywa hiyo Predator tukaenda hivyo.
Mkaenda wapi?
Tukaenda sasa, akaenda akalipa room, akaniambia anataka shot moja.
Mm.
Sasa hiyo time mimi sikuwa najua shot ni nini, una bargain pesa ngapi, unaona?
Mm. Ngapi? Mm. Mm.
Sasa nikamuuliza, akaniuliza unasema aje?
Mm.
Nikamuuliza aje, pesa ngapi? Mimi nikamwambia punch shot moja. Akaniambia nataka ni spend nawe mpaka asubuhi. Hiyo siku yenyewe nikajikakamua nikalala huko. Nikatoka na 1500.
Hadi alikuambia 1500 hadi morning?
Tulilala. Alikuwa ananiambia shot ni 500.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tukakulana shot tatu, hiyo ni 1500.
Mm. Oh, hiyo ni 1500. Oh.
Sasa yenyewe alikuwa jamaa mzuri,
Mm.
akakuja akanipea hizo pesa, tukaenda supa akanifanyia ka shopping, hakuwa jamaa mbaya.
Bado akakupatia 1500 na bado akakufanyia shopping.
Akanifanyia ka shopping hapo kangiri moja, nikamwambia mimi niko na watoto. Akaniambia mimi napenda watoto.
Mm.
Akaenda hivyo. Naona sasa.
Hiyo ilikuwa the second day.
Eh,
The second day unaenda nyumbani na 2500 kwa sababu 1500 cash and 1000 for the shopping.
2500.
Wow.
Sasa siku ya pili nikakuta mwingine akaniambia yeye hajai kula mtu na condom na ashalipa nyumba.
Mm. Mm.
Ananiambia kitu yenye iko, si nimeshalipa nyumba, siwezi fanya nini, siwezi kula na condom.
Mm. Mm.
Ikabidi sasa nitumie hata mi ujanja, nikamwambia sasa kama huwezi nikula na condom aje, na hujui hali yako na mi sijui hali yako na wewe hujui hali yangu.
Mm.
Akaniambia mi niko sawa. Sasa kutaka hivi juu alikuwa anatumia force, nikamwambia mi yenyewe nimekupenda, nilikupenda mwanzo, lakini mi niko na virusi, ili afanye nini hata astuke avae nini condom.
Mm. Mm. Yes, okay. Mm. Condom.
Nikamwambia mi niko positive.
Mm.
Kaona huyo jamaa akastuka. Akaniambia hata kama niko na yangu sitaki kuchanganya ingine. Sitaki kuchanganya ingine.
Ati alikwambia aje?
Aliniambia yeye hajai kula demu na condom na huwa anawanunua karibu daily.
Mm. Mm. Mm.
Nikamuuliza tutakulana aje bila condom na mi sijui hali yako na wewe hujui hali yangu.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia mi niko sawa, maybe we.
Mm.
Mi nikamwambia juu sasa alikuwa anaongea hivyo na anatumia force, unaona?
Mm.
Nikamwambia mi yenyewe nilikupenda mwanzo na nikakupenda, mi niko positive na sitaki kufanya nini kukuua juu wewe uko sawa.
Mm. Mm.
Sasa akaniambia sawa, siwezi kubali hata kama niko na yangu na wewe uko na yako, na hiyo ukimwi inakuanga type mingi, wacha mi nivae condom.
Ni venye ulinibamba the time ulisema ati hataki kuchanganya.
Unaona sasa?
Eh.
Sasa kwa saizi bado sina job.
Mm. Sasa huko hivyo haukuenda tena?
Huko kusema ukweli huwa naenda.
Mm. Mm.
Lakini sasa unajua ni sasa hao wa kujianika hao huwa naonanga hii aibu. Basi sasa huwa sisi tuko ka group huwa tunaenda kwa club, tunapata wajamaa.
Mm. Mm.
Hata hao siku hizi wanajua. Sasa hao hawataki siku hizi hao wenye wanajianika.
Mm.
Wanataka wale sasa unajua ukivaa hivi unaongea pale ndani mtu anafikiria wewe bado ni mshamba, hizo shughuli hujafanya sana.
Mm.
Sasa sisi huwa tunaenda tunakaa tunakuanga mademu wanne. Tunatafuta pesa, kama hata ni yetu tunaanzia.
Mm.
Ndio juu sasa huwezi ingia tu klabu na unakaa hivyo.
Unakaa tu idle.
Lazima waiter ukiingia ukikaa chini lazima waiter akuulize unatumia nini. Sasa huwa tunajipanga hata kama mtu atatafuta 50-50.
Mm.
Tuingie pale, tuitishe hata kama ni jagi moja inatoka 210.
Jagi si ni keg? Mm.
Sasa tuanzie hapo. Sasa kila mtu atakuwa anapata fomu yake anaenda.
Mm.
Kila mtu akipata anaenda.
Na maybe ukatae kupata fomu au wengine watakugawia ama yako hii ni shida yako.
Sasa hapo hiyo ni shauri yako.
Na ulikuwa umetaja mambo na roli. Na hiyo ya roli ushaijaribu?
Ya roli nishaijaribu na huyo mama.
Ilikuwaje? Hebu tuhadithie.
Ya lori inakuanga unaenda hata wao wanajua watu wa transit.
Mm. Mm. Mm.
Unaenda unasimamisha.
Mm.
Unamwambia mimi nataka sasa hapa ni Naivasha.
Mm.
Unamwambia nataka kwenda wapi? Nakuru. Unasimamisha, wenyewe wanajuanga saa tu signs.
Mm.
Sasa unaweza omba hivi, hiyo kumaanisha huna pesa unataka ubebwe bure.
Mm. Hivi. Mm.
Sasa wanakubeba, anakuambia nimekuona uko sawa, sijui nini nini, unadai aje. Sasa unaweza pata mtu mwingine mzuri,
Mm.
mwenye ako na roho mzuri anakuambia hapana, mimi niko hapa na 200, lakini wacha tu nikufikishe wapi?
Mm.
Mahali penye ulikuwa unaenda. Anakushukishia hapo. Na ukipata yule mwenye alikuwa na haja, si mnamaliziana tu hata hapo kwa gari.
Mm. Hapo hivyo ushaimaliziana hapo kwa gari? Ilikuwa aje?
Mnamalizana hapo kwa gari, si hizo lori.
Na ataanzia, hebu tuambie kama moja venye ilianzia na venye ilienda.
Sasa si hizo lori ya transit, kuna kuanga na kiti hapa ndani.
Mm. Eh. Mm.
Alafu hapa nyuma kuna kwa unapata wameweka mattress.
Eh.
Sijui ni kama wanakuwa wawili, mwingine akidrive unapata mwingine amelala huko.
Eh, eh.
Sasa hapo ndo mnamaliziana. Hata
Hapo hivyo nyuma anakuambia panda kuja hapa hivi nyuma.
bora muelewane. Tushaifanya hata tukiwa mademu wawili. Tulipanda walikuwa wawili, tukapanda transit
Eh. Mademu wawili na mambo wawili.
na machali wawili.
Mm. Hawa wanamalizana nyinyi mkiwa tu hapa hivi mbele.
Si ndio? Sasa uko kazi.
Na huoni ikiwa big deal?
Ai, sasa inabidi juu sasa mapato, inabidi tu ufanye uvumilie juu Hauna otherwise.
Mm. Ni challenges gani ushaipitia kubwa sana yenye hutawahi sahau?
Unaona? Challenges, siku moja kama tuseme ni hii ya umaraya sasa.
Mm. Mm.
Siku moja nilipatana na jamaa.
Mm.
Yaani tuseme challenges yenye inakuanga, saa zingine unaweza enda mtu akutumie, akulipi pesa. Sasa juu sasa wale malaya wenye wanakuanga pale, wao huwa wako chama, unaona?
Mm.
Wako chama. Wanaenda wanakodisha nyumba. Ukileta fujo, kuna mabaunsa wao.
Mm.
Unapata wanateremsha hao huyo mtu mwenye anakuletea shida.
Mm.
Lakini sasa kama sisi juu hatujajiregister kwa hiyo chama, sasa huwa tunapitia challenge mingi sana.
Mm. Mm.
Juu sasa wao hawakutambui kama wewe ni malaya.
Mm.
Unaweza enda upate jamaa, pengine akutumie, hataki kukupea pesa. Ama mwingine anaweza fanya tu, mkishamaliza shughuli, anajifanya kama mwenye anaenda choo,
Anateremka.
anateremka, unatoka hivyo.
Challenges kubwa ni kunyang'anywa pesa.
Challenge kubwa ni kunyang'anywa pesa.
Mm.
Sasa mwingine mpaka nikakuja nikashika simu yake, tukapigana hapo ndani, unaona?
Mm.
Akaenda hivyo na hizo pesa. Sasa challenge yenye inakuanga, either uambie mtu kwanza akutumie pesa, na unaweza pata mwingine anakutumia, akifika pale
Ana reverse.
ana reverse. Sasa upande wa pesa ndio kuna challenges mingi. Kama kuna best yangu mwingine, yeye anapenda hiyo ya nyuma sana.
Jamaa madem anapenda kutumiwa nyuma.
Dem anapenda kutumiwa nyuma juu yeye anasema huko, yani ana bargain, tuseme kama mmeelewana short ni 500, but sasa kama ni huko nyuma anaweza kupea 1500 per shot moja huko nyuma.
Mm. Mm. Mm.
Juu sasa huko bei ni kali.
Bei iko juu.
Bei iko juu huko nyuma. Sasa wako ni wengi, mtu unapata mmeelewana vizuri, akifika huko anakuforce, unaona, nataka kukutumia huko nyuma na kitu. Sasa kama mimi kitu yenye sijaifanya naona hapana, hiyo ni kitu ni ngumu sasa. Hiyo ndio challenges.
Unaogopa ogopa.
Naogopa.
Na ijai kukujia na mind like ukataka kujaribu,
Oi. Hapana.
ijai kukujia kwa akili?
Kuna mzee mwingine huko home, mama alikuwa anaishi Mombasa.
Mm. Mm.
So huyo mama alikuwa anakuliwa huko nyuma. Sasa ikafika time hiyo kitu ya nini inaitwanga aje hiyo kitu yenye
Hiyo nini?
inabeba mafi.
Coral. Mm.
Sasa ikafika time ikaanza tu kutoka peke yake mpaka huyo mama akakufa. Sasa unajua wazazi walikuwa wanasema mnaona, sasa kama sisi wasichana tunaambia mnaona hiyo sasa venye alikuwa anakuliwa huko nyuma ndio sababu hiyo kitu imemu. Sasa hiyo kitu mi naogopanga juu najua hiyo kitu si mzuri, inaweza kuaffect.
Ni kinyume na maumbile ya Mungu. Na ukizoea hiyo lazima utagonjeka. Hiyo si nini, hiyo lazima utagonjeka.
Ni hivyo. Sasa hiyo ndio huwa inaniogopesha juu niliona, nilishuhudia hivi huyo mama akikufa.
Mm.
Sasa mi huwa naogopa, nasema ai, kama ukipata mwingine mkubwa upata atoke naye, sasa ndio huwa inaniogopesha. Challenges zingine unapata watu mpaka wamewekwa ring. Mtu ako na kitu kubwa mpaka amewekewa ring.
Ushaipatana na yeye?
Nishaipatana na yeye amewekewa ring. Sasa mi sikuwa najua.
Lini?
Kuna kichuma fulani huwa anawekewa.
Mm.
Sasa wanapima kiwango ya mwanamke.
Mm.
Sasa kama ni hapa ndio kiwango ya mwanamke inafaa ifike. Kuna kichuma kingine huwa unavalishwa.
Mm. Na wakitoa?
Sasa haezi toa, pengine atolewe hosi.
Mm.
Sasa ikifika sasa naye nikamuuliza sana, alikuwa na kitu kubwa. Namuuliza, guy, kwani nini? Akaambia hapana, acha nikwambie kweli ni ring. Sasa haezi ingisha mpaka amalize yote. Saa zingine hii challenge unaweza pata.
Na hukustuka?
Si nilistuka juu nilikuwa sijaiona, lakini naye alikuwa guy mzuri, akaniambia naweza tumia hata niweke, lakini tukishawekewa hii ring hakuna venye unaweza, yaani ukifikisha hapo unasikia uchungu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hakuna venye unaweza sukuma tena kupita hapo.
Yeye mwenyewe anasikia uchungu.
Anasikia uchungu. Sasa hizo ndio challenge huwa tunapitia. Mwingine uende upate ni mkubwa.
Mkubwa aje mnono?
Mnaona yaani mwili yake ni kubwa.
Mm.
Sasa unaona kuserve juu sasa ni pesa, inabidi hizo design zote umpe.
Mm. Mm.
Si unauza?
Mm.
Kama anakuambia inama, inama. Juu sasa usipomfanyia venye anataka, hakuna venye atakulipa pesa juu hujamridhisha.
Na sasa katika hii kazi umesema bado ndio unafanya hadi saa hii. Ukitaka like kuitoka.
Sasa ni venye sina mapato.
Ndio nakuuliza like upate hiyo mapato. Like ni mapato gani?
Mi naweza.
Kuna mtu anakutazama hapa hivi na anaweza taka kuchange life yako.
Sasa unajua saa hizo pesa unaweza enda unapewa 500. Ukifika kwa nyumba hivi shopping nini watoto wanataka kufanya nini kukula, unapata hiyo pesa yenye umepata tena imefanya nini imeisha, inabidi tena jioni ufanye nini uende. Sasa mi nikaweza pata mapato niseme mi naweza fungua biashara na nifanye.
Ukifungua tu biashara, kama biashara kaa gani?
Kuna biashara kama tuseme kibanda ama duka.
Hata kibanda tuko sawa.
Hata kibanda.
Like kibanda inataka like capital do ngapi?
Kibanda sasa tuseme kama uko na nini, ukiwa tuseme kujenga nini vitu kama hizo. Hiyo kitu kama si ni 10,000 mpaka capital hiyo inatosha.
10,000 tu inatosha na unaendelea na hiyo maisha. Tupee namba yako ya simu. Kuna mtu anaweza kusupport na akutoe katika hiyo maisha na uanzie mwenyewe kukaa kwa nyumba. Si unaona kwenda huko hivyo, yani tu unahatarisha maisha yako. Na pia unaona uko na watoto, maybe uende uhatarisha maisha yako. Unaona sasa kulea watoto, utawaacha tu wakiteseka. Tupe tu namba yako ya simu.
Ni 07 69 000 302.
69 000 302. Irudie tena.
0769 000 302.
302 italeta jina gani?
Italeta Bernard Juma, nilitumia ID ya brother yangu.
Oh, Bernard Bernard Juma.
Bernard.
Yeah. Na jina yako?
Mi naitwa Sylvia Akinyi.
Akinyi.
Mathe ni Mjaka, mathe ni Mluhya sasa.
Ni Mluhya. Oh, that's why unaitwa ya Kijaka Akinyi. Okay, Akinyi. Pako na maybe dem ama mama mwenye maybe amefika place akaona tu anataka kuingia maybe hiyo kazi like kazi ya umalaya, kazi ya kujiuza. Unaweza muadvise aje?
Mi siwezi muadvise. Juu hiyo sasa hata sisi wenyewe tunajua tuna risk. Hiyo si kitu poa, siwezi muadvise kama kuna venye anaweza tu apate njia ingine kama sio, mi siwezi muadvise aende huko.
Hebu mwambie hatari zenye ziko huko hivyo.
Hatari ni mingi, si nimekuambia sometimes unapata mtu anakutumia hataki kulipa doo zako, mtumie force. Unaona? Unapata mwingine ni mkubwa, lazima umpe design zake zote juu sasa zenye anahitaji. Juu sasa anakulipa. Usipomfanyia hivyo, atasema service yako si mzuri.
Na hata kulipa.
Unaona? Haezi kulipa.
Kuna wenye wanakupiga.
Sasa si unajua utatumia force hata wewe saa zingine sasa kama ni simu. Sana sana unajua watu wanakuanga wengine wao wamelewa. Sasa itabidi hata wewe ufanye nini? Umshtue kidogo, mwambie wewe usiponipea pesa zangu hata hiyo simu yako nashika utoe ukali kidogo. Ukipata mtu mbaya naye sana kulima tu mangumi.
Anakupiga. Kumbe ni hatari sana.
Hiyo ni hatari. Hiyo siwezi advise ati hiyo ni kazi mzuri. Ni ile tu unaingia kama mimi niliingia juu sikuwa na otherwise yoyote.
Unawapatia onyo na that's why tuko hapa hivi ili tuko hapa hivi ili utoke. Sawa. Na mimi nakuomba sana, I'm sure watu wangu watakusupport. Watakutumia kitu kidogo chenye wako nacho, 50 bob, 100, anything. 10,000 ni pesa kidogo sana. Na niko sure hiyo 10,000 watakusaidia nayo. Na mimi nakuomba please. The next time nakuja huko hivi, mi napata ukiwa na kabiashara.
Naweza shukuru sana. Naweza shukuru.
Mimi niko sure watu wangu watakusaidia. Imagine wamesaidia a lot of souls, wamesaidia watu wengi sana, na huwa nawashukuru kila siku. Kila siku huwa nasaidia one soul, kila siku huwa nasaidianga mtu mmoja every day na hajaichoka. Pia akikusaidia, utunze watoto wako, uwapeleke shule. Yeah, Na utoke huko hivyo kwa sababu huko hivyo unahatarisha maisha yako, na ukiwa huko hivyo sioni ukiwalea watoto wako vizuri. Na pia tunaomba Mwenyezi Mungu akulinde na afungue njia zako zote, na pia afanye maisha yako ikuwe mema na uishi kulingana na mapenzi yako. Si uko na imani?
Amen. Eh, niko na imani.
Kuwa na imani, kila kitu inawezekana. Everything is possible in the eyes of God. Anything is possible. Hata kupanguza machozi. Na kila kitu itakuwa sawa.
Mimi acha nikwambie nilipata shida mpaka nikajiuliza Mungu ako kweli.
Imagine yupo.
Mpaka kitambo nilikuwa nimedecide hata niende niue huyo mtoto juu sasa.
Mungu yupo. Na Mungu anafanyanga kazi yake vizuri. Yaani sijui nitasema nini. Lakini Mungu yupo na atakufanyia makubwa. Kuwa tu na imani. Sawa.
Amen.
Nimeweka namba ya Akinyi hapo hivyo kwa comment section, ndio namba ya kwanza ya Akinyi. Please make sure if you are a therapist, wewe ni pastor, Pia unaweza ongea na Akinyi. Unaweza ongea na Akinyi kidogo, ukimjulia hali, na pia namba yake iko hapo hivyo, unaweza tu pia mtembelea hapa hivi Naivasha, na pia kama uko na.